لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Mwanzo wa khutba ni kuinasihi nafsi ya kwangu na zenu katika takwa Allah. Namna hakuna ni kumwomba Allah subhanahu tujalie sisi minal muttaqina, katika waja waliowacha Mungu. Ama khutbatuna al-yawm sanaishu ma'akum fi babi sabr. Eneo letu la khutba, anwani, tutaishi kwa muda huu mchache katika eneo linalozungumzia umuhimu wa subra. Subra na maeneo na subra imegawanyika, lakini subra ni eneo muhimu sana. Lau utakwenda nalo vizuri, itakuwa inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Allahumma ja'alna minhu. Alipataambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wabashiri sabirina, wape bishara wenye kusubiri. Alladhina hum, hao ni wale ambao idha asabatuhum musiba, pindi wanapopatwa na majanga ya sampuli mbalimbali, msiba kwa maana ya kufiwa na majambo mengineyo, kauli yao si nyingine ni kusema, manake qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba, kugombana na mke ni msiba, mtoto wako uliomzaa kuamua kuto kukuthamini na wakati mwingine kukutukana, na wakati mwingine akiandaa kikosi kazi ili wakupoteze katika dunia, ili ya kwao yapate kupita, mali ulizochuma kwa mikono yako iwe kuwa ni za kwao, na hilo kalibaini wazi kwamba mtoto wangu ni adui kwangu. Hili na lenyewe linataka subira. Subira katika taasisi zetu, subira katika kuhamiriana kwetu, wewe muuzaji na wateja wako, kiongozi wa msikiti na waumini wake, dereva na abiria wake. Kwa ujumla ya neno subira katika kila engo. Tunataja subira kwa sababu innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika ya wale ambao wanaoendesha majambo yao ilhali wanasubiri katika mitihani mbalimbali wanayopewa na Mwenyezi Mungu, hawa wana malipo makubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niusie nafsi ya kwangu na ya kwako kwa chochote, kwa lolote zito lilonalo, maradhi, kuuguliwa, kufiwa, kufilisika, kutukanwa, kutiwa aibu katika mtaa wako, mke wako kukwambia tena sikutaki kuanzia sasa. Na kila wenye hekima zao wakikaa kupatanisha, anasema hata jinani tena. Wakati mwingine wanafika maneno ya kukufuru, hapa hata ashuke mtume gani, sitaki kusikia lolote dhidi ya eneo hili. Linahitaji subra, kwa sababu ndio wewe uliotumia pesa zako ukamtoa mbali ulikomtoa, ukagharamika kwenda na ndugu zako kwa usafiri, ukakopa, ulimtoa ikiwa hajijui kwa chochote, ukamleta hapa mjini, kaanza kupendeza kwa sababu ya wewe. Leo amekuja hapa tayari kishakuwa yeye na wa mjini, manake wao ni baba mmoja mama mmoja. Wewe asbabu ya kumleta si chochote si lolote. Eneo hili linataka subra. Wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba, maana yake ni kusema qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji, lakini wabashiri sabirin inna Allaha ma'a sabirin, Allahumma ja'alna minhum. Kwa kuliona eneo hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi hadithi al-Quds, Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kuwatangazia watu ambao nafsi zao wataweza kuzipinda kuhusiana na kitu kinachoitwa subra. Katika hadithi al-Quds Mwenyezi Mungu anasema, inni idha wajjahti ila abdi, pindipo mimi nitakavyopeleka mitihani kwa waja wangu, minal abdi, miongoni mwa waja wangu, Miongoni mwa mitihani hiyo, musibatan, ama kufiwa na mtu wako tegemezi. Wakati mwingine kila jambo lako na yeye ndio sababu ya wewe kuja kwako mjini. Huyo ulionaye karibu ima kafariki, au musibatan fi badanihi, msiba wowote, manake maradhi makubwa katika mwili wako. Na maspecialisti wote wanasema kwa tatizo hili ulionalo, hapana, tusubiri kadari za Mungu. Na wakati mwingine wameitwa ndugu zako, wanaambia kwa hili msimwambie, lakini nyinyi tunawaambieni hili, tusubiri muda na wakati. Sasa musibatan fi badanihi, mtihani katika mwili wako, au fi malihi, au katika mali yako. Ulikuwa mheshimiwa na magari yako na majumba yako na wafanya kazi wako, leo umebakia huna chochote tena. Omba omba fulani, omba omba ambaye ni mbaya, usivyopewa utakufa njaa. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema katika yote kwa yote ni kwamba au musibatan fi waladihi, au mtihani kwa mtoto wake huyo fulani. Mtoto si msikivu, mtoto si mtiifu. Unasema umetumia njia zote, lakini mtoto wako anakuambia baba, sikiliza, shida ni nini? Kama ni wanaume na mimi pia ni mwanaume, na kama ni kuzaa na mimi pia na watoto wangu huko nje, na kama shida ni kutangulia, si shida, hata mimi pia ningetangulia. Hebu usinipigie kelele. Hili nataka subra, kwa sababu wewe ndio uliolea, wewe ndio uliozaa. Sasa mitihani hii mitatu utakavyopewa na zaidi ya mitatu, thumma stakbala dhalika bisabrin jamil, wewe uliotahiniwa ukasubiri kwa subira iliyo mzuri. Wewe uliotiwa maradhi huku kurupuka ukaropoka ukataja ya kutaja, ukasubiri ukayapokea maradhi katika namna mzuri. Wewe ambaye umeambiwa husikutaki tena na mke wako, ukasubiri kwa kulichukulia jambo kwamba ni sehemu ya mtihani. Na wewe pia uliounguliwa na nyumba yako na jumla ya mitihani, thumma stakbala dhalika bisabrin jamil, ukasubiri kwa subira iliyo mzuri. Subhanahu wa ta'ala anatutangazia kwa kusema istahyaitu minhu, mimi niliumba na kupeleka mitihani hiyo nikakuletea, najisikia aibu na haya kwako wewe kukufungulia kitabu chako cha kile kupima matendo yako mazuri na mabaya. Kirudi katika surati Al-Haqa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qra'u kitabiyah. Hilo ni eneo la kwanza kuonyesha wako watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Hili ni eneo la pili kuonyesha wako watu pia watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Mwenyezi Mungu atunusuru. Maeneo haya mawili ni kuona kwamba aliofanya subra mwenye ulimwengu anasema najisikia aibu kumfungulia kitabu chake cha kwanza, kumuhesabia kila alilotenda, kila alilofanya katika ulimwengu. Lakini pia najisikia aibu katika namna ya pili kumsimamisha katika uwanja wa hukumu, akasimama yeye kwa muda mrefu, muda ambao hauna mfanoe, kuonyesha umuhimu wa subra. Ukikerwa nyumbani kwako, subiri. Umefanyiwa maudhi, usisimurie katika job race za marafiki zako. Tuko baadhi ya watu tuko hivyo, mpaka mazuri uliofanyiwa na mke yanakwenda vijiweni, mabaya uliokerwa nyumbani kwako unapeleka vijiweni. Jifundishe subira, nijifundishe subira, kwa sababu inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Lakini haikutoshekana tu kuonyesha engo ya subira katika zama za Bwana Mtume katika uhai wake sallallahu alayhi wasallam, asema moja ya masiku alikujapo mama mmoja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza majambo. Lakini Muhammad bin Junaid anaulizwa kwa kusema, walosema wanamwambia akhbirna masabir, tuambie, tunataka kujua wewe mwana wa zuoni, subira ni kitu gani? Hii subira tunayohitaji katika maisha yetu, subira ni nini? Muhammad bin Junaid tujurishe katika swala zima la subira. Akasema as-sabru huwa an tatajarra al-mararata bighairi ta'abbus. Ukitaka kujua subira ni mfano wa kuchukua subiri ukaitia katika kikombe, namna ilivyochungu, alafu katika kile kikombe ukainywa kwa mkupu mmoja pasipo na kufunga macho yako, kuonyesha ndio engo ya subira. As-sabru inda sadamatil ula, Subra mzuri ni ile wakati wa mwanzo tukio linavyokupata. Umewezaje kuicontrol nafsi yako? Ghafla from nowhere alikuja aliyekuja akakupiga vibao. Ni kweli wewe unao mabavu, unaweza ukakabiliana naye. Umezuiaje nafsi yako? Lilivyokufika lenye kukeresha eneo la kwanza, nini nafsi yako ilivyoipinda? Hii ndio subra iliyokuwa mzuri. Katika eneo la pili la kusemezana, mama huyu amekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni usra, hakika ya kwangu na maradhi ya kudondoka, kifafa. Mwenyezi Mungu atukinge. Nina matatizo ya kudondoka. Thumma atakashaf, ikisha navyodondoka nakashifika, wakati mwingine nakuwa niko mtupu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe anta mujabu da'wa, wewe dua zako kiomba zinapita. Ombi langu kwako Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah an ya'fu anni, na kuomba muombe Mwenyezi Mungu aniondoshee matatizo nilionayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mama yule kwa kumwambia maneno yafuatayo. Alimwambia ya kwamba miongoni mwa majambo yaliyo bora, da'autu Allah lak, nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa kukuombea kama ulivyotaka, lakini nataka nikwambie, wa in shi'ti sabart, la utataka subiri, la utapenda endelea kuumia na maradhi hayo ulionayo, subiri. Kila mwenye kusubiri ana eneo moja muhimu mbele ya maisha yetu. Kwa la utataka subiri, na ukisubiri wala kil janna, wewe mama maisha yako yatakuwa ni ya peponi. Kumbe kila mwenye kusubiri pahala pake peponi. Sasa endelea kusubiri, onyesha kiwango cha subira ili mradi uweze kunufaika baina ya dunia na akhera. Le mama alivyosikia ya kwamba lau tasubiri wala kil janna, nawe utakuwa na maisha ya peponi, qalat, le mama akasema, asbiru ya Rasulallah, niko tayari kusubiri ewe mtume wa Mungu, lakin atakashafu, shida nilonayo ni moja tu, wakati ninapodondoka, wakati mwingine anadondoka mbele za watu nakashifika, naonekana na watu katika maeneo ambayo sistahiki kuonekana. Hili pia nafsi yangu inapata shida, naumia kisaikolojia. Sasa Mtume, naomba fursa niombee basi japokuwa hili. Akaambia basi maadama ni hilo nitakuombea, lakini la kukuombea ni moja tu, uko tayari kuwa peponi? Akaambia naam. Basi akaambia nakuombea kuanzia sasa, ukidondoka udondoke ukiwa umo katika sehemu salama, usiwe katika maeneo ya watu kukuona ikawa umefadhaika. Suala hilo ikawa limepita mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini badala ya kuambiwa subra, ameweza kusubiri. Eneo letu la pili kwa kumaliza hutuba yetu ya kwanza, kuonyesha umuhimu wa subra. Subra ina faida kubwa. Miongoni mwa faida, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema miongoni mwa maneno, ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sabala ala maharimullah, mwenye kusubiri katika yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Usitizame vya haramu ukapinda jicho lako, usile kausha damu, mikopo inaitwa kausha damu, ukaizuia nafsi yako, ukapambana na hali ulionayo, ukatafuta njia salama ya maisha yako. Wanawake ambao wameweka kwa kujirahisisha wako wengi, lakini wakasema inni akhafu Allah, kasubiri katika haramu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, falahu sittatun mi'atun darajati, huyo ana daraja 600, vyeo 600 kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuzuia masikio yako yasisikilize vya haramu, kwa kuzuia macho yako yasitizame vya haramu, kwa kuzuia kila ambacho Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walichoharamisha. Nini cha pili kinachoendelea katika hutuba yetu ya pili? Tutakuja kuambizana. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa agnaba Wakawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa mara ya pili niusie nafsi ya kwangu, wa maratan thania kadhalika pia nafsi za kwenu niziusie. Eneo letu la khutba yetu ya mwanzo na ya pili bado tunaishi katika eneo la subra. Tunavyohitaji subra ni kwamba qala ba'dhu al-arifina, wataalamu wakaendelea kusema au miongoni mwa kilima ambacho wamekitamka, as-sabr ala thalathati maqamati. Subra tunayoitaja imegawanyika katika maeneo matatu. Wakati tunasubiri, jitambue uko katika subra gani. Katika eneo la kwanza, tarku shakwa, kuacha malalamiko. Hali bwana, maisha imekuwa ni ngumu, mke wangu ananisumbua sana. Nawaambia marafiki zako, nawaambia jamaa zako, mke wangu amekuwa na tabia kadha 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 kadha, mke wangu, mme wangu amekuwa. Jana sisi tumelala njaa, imekwenda ikawa hivi, mtoto wangu imekuwa. Anasema hili ni eneo ambalo tunatakiwa kujiepusha nalo, kuacha malalamiko. Kwa sababu gani? Waman shaka musibatan nazarat bihi, yule ambaye mwenye kutangaza matatizo niliyompa, ambaye mimi nimeyapeleka kwake, faqad shakani, kwa hakika huyo ananishtaki mimi na kunifedhehesha mbele ya wezi wake. Kueleza matatizo yako kwa kila mmoja, kuna kueleza kwa kutaka ushauri kwa baadhi tu ya mtu mmoja wawili imetosha, lakini kijiwe hicho kikaa, habari zako zimo, tena zingine za ndani. Kijiwe kile ukikaa, huyu ukikutana naye, kila rafiki yako habari zako anazo. Sasa yule mwenye kusubiri katika yale ambayo, mwenye kutangaza tangaza yale ambayo nimempa, faqad shakani, kwa hakika huyo analishtaki mimi na kunitia aibu mbele ya ulimwengu. Kuonyesha eneo la pili, subira hiyo itakuwa ni subira mbaya, wayusamma sabran jamil, wayusamma sabran, na hiyo itaitwa ni subira iliyo mbaya kwa sababu haikuwa katika mfumo mzuri. Lakini aliopewa tukio na akasubiri vizuri, fayusamma sabran jamil, subira yake itaitwa kuwa ni subira iliyo mzuri. Lakini aridha bil maqdir, eneo la pili, kuridhika na makadirio ya Mungu alivyokadiria. Umepewa maradhi, umepewa ulemavu. Kuna watu bado hawakubali na hali. Ulikuwa ni mzima, leo umepata ulemavu, pokea kisha subiri. Kwa sababu gani? Anasema as-sabir washakir fil janna. Watu wa sampuli mbili, mwenye kupewa mtihani akasubiri, lakini pia na mwenye kushukuru kwa kile alichopewa. Kwa sampuli mbili hawa ni peponi. Kuonyesha subira na shukurani ni maeneo mawili muhimu sana. Tumalize hutuba yetu ya pili kwa kusema qala Abdullah bin Salami rahimahullah, sema idha kana yaum alqiyama, kiyama itakavyokuwa imeshafika, nada munadi, mwenye kupiga mnada atanadi kwa kusema. Wakati huo watu wameshawekwa kuanzia umati wa Nabillahi Adam, Idrisa, Nuhu, hakadha mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyimati zote tumeshafufuliwa, tuko pale, hali ni mbaya, jua limeshashushwa kiasi cha ziraa moja, ukifikisha hapa maanake unaligusa. Katika huu wakati hali iwe ni mbaya sana. Abdullah bin Salam anasema atanadi mwenye kunadi katika haya mazingira haya, liyaqum ahlu sabr, hapa wasimame watu wa subra ambao walionyesha subra katika maisha yao ya dunia. Fayaqumu nnasu, watu ambao walihusika na subra watasimama. Badali ya kusimama, agizo itakuja, intaliqu ila aljanna, hapa tokeni nendeni peponi. Qalu, Watu hawa watasema qabla alhisab, sisi tuna peponi kabla ya hisab. Qalu na'am, nende. Anasema watu hawa watachangamkia fursatu dhahabiyya kwa kwenda katika makawanda ya pepo. Mita chache wanastopishwa na malaika, anaambia man antum, nyinyi ni akina nani? Qalu ahlu sabr, sisi ni watu wa subra. Ila aina, wapi mnakokwenda? Qalu ila aljanna, sisi tunakwenda peponi. Qalu, malaika wasema qabla alhisab, mwenda peponi kabla ya hisab? Qalu na'am, ndiyo tunakwenda peponi kabla ya hisabu, amri ishatoka. Swali la mwisho litakuja, kaifa sabartum, vipi mlisubiri katika subra zenu ndani ya dunia yenu? Waislamu, hutuba yetu suala ni subra. Sisi tulio vijana, wakati mwingine unaweza ukapambania jambo ukagombana ukapigwa na ukapoteza uhai wako kwa kukosa subra. Wakati mwingine ni jambo dogo tunalovumika, lakini ukakosa stahmala. Wakati mwingine neno la kuambizana uzuri kwa lugha pana sana nyumbani kwako, basi ukaanzisha gomvi mpaka ukatoa taraka. Sasa kaifa sabartum, vipi mlisubiri? Hawa watu hawa waseme sabarna anfusana bitaatillah, tulisubirisha sisi kwa kusubirisha nafsi zetu katika taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kuliko neno zuri sisi tumo. Msimu wa baridi, maji ya baridi, sisi tunatawadha kwa sababu ya kwenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyo maovu sisi tuliyaacha. Wasabarna anfusana bimaasi llah, na tulisubiri sisi kwa kusubirisha nafsi zetu katika maasi, hatukuyaendea. Wakati mwingine sisi tulikuwa na fursa ya kufanya, lakini tuliacha kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabarna, na tumesubirisha sisi nafsi zetu katika kila jambo ambalo sisi tulitakikana kuliacha, sisi tuliacha. Jiulize wewe na mimi leo tuko hivyo? Ndio sisi leo tuko mbio kwa sababu ya kufurahisha nafsi zetu na kuwafurahisha wana wa dunia. Maneno mawili ya mwisho katika hutuba yetu ya pili tumalize kwa kusema, tunachojulishwa ni kwamba ya bani Adam, kullu yaumi, kila siku inavyopita, yankus min umrika, tambua inapunguza umri wako. Wa anta la tadri ma naqasa minka, ilhali hujui nini kilichopungukana katika umri wako. Nachomaanisha, fanya uzuri, subiri, tena subiri kwa sababu ya Allah, sio kwa namna nyingine, ili ukitoweka sasa uende ukakae pahala pazuri. Nikwambie na mimi pia nijiambie, mwanadamu wa sasa akisifiwa ameishi maisha marefu sana, basi ni miaka 100. Miaka 100 kwa mahesabu ya mwaka mmoja una siku 365 au na sita. Mbeba hii 365 au 66, ukifika nyumbani kafanya calculation, tunapata hii mara miaka 100 ni wastani wa huyu mtu ameishi kwa siku katika dunia hii 36,000. Hizo ndio siku zako za vurugu katika dunia. Swali naambia mtu sitaki, kaswali wewe. E bwana, acha maovu, naambia hapana, kwanza na relax na kula maisha kwanza, ibada uzeeni. Piga picha pale jirani yako, yuko mtoto mdogo alizaliwa na kufa, huyu alikosa nini kwa Mungu? Yuko mwingine alifia tumboni kwa mama yake, alikuwa na makosa gani? Lakini kwa umri wa sasa Mtume akasema amaru ummati ma baina 60 wa 70, ummati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, tena atakayefika 70 hiyo ni ziada. Kila mmoja ni shuhuda katika hili. Hiyo miaka yenyewe 60 na 70 tunafikisha. Wengi tunakufa katika 20, 30, umedumu sana miaka 40 kuishi mbalini. Tukupeleke mpaka 50, ni wastani wa kusema umeishi kwa siku 17,500. Acha vurugu mwanadamu katika dunia. Mtengeneza moyo wako kuwa wa subira, pokea mitihani ambayo Mungu anayokupa. Ishi vizuri na mke wako na watoto wako. Ishi vizuri na jirani zako, kuwa ni mwenye subira. Kwa sababu gani? Inna Allaha ma'as-sabirina. Hawa wenye kusubiri wataambiwa baada ya maswali yale, mpaka hapa tulikofika hatuna maswali ya kuulizeni. Hichi ilikuwa ni kizuizi kwa sababu ya sisi kutaka kujiridhisha. Haya, intaliqu ila aljanna, endeleeni na safari yenu kuelekea peponi. Wakati watu hawa wanakwenda, watasindikizwa kwa maneno ya kuambiwa salamun alaikum bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Salamun alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu.
Tena nendeni mkawe katika makazi ya kudumu katika pepo, tena makazi yenye amani, makazi yenye kila sampuli ya starehe. Tengeneza, tutengenezeni engo ya subra, pepo inatusubiri kwa nafasi ya kusubiri. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majidun. Warda Allahumma anil arba'atil khulafa'ir rashidin, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillah al-gharib imam al-mashariq wal magharib أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. لا إله إلا الله موسى كريم الله، ولا إله إلا الله إبراهيم خليل الرحمن، ولا إله إلا الله عيسى روح الله، لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرجة، لا إله إلا الله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا انقطعت الأسباب، ويا رجاعنا إذا غلقت الأبواب، ولا إله إلا الله المعروف بالإحسان، ولا إله إلا الله المذكور بكل اللسان. اللهم أغننا على ذكرك وشكرك وحسن عباداتك برحمتك الله يا أرحم الراحمين. وصل وبارك على نبينا Muhammad وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahimin yaslawnaha yawmaddin wa ma hum 'anha bighaibin. Wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma'idhin lillah. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.